Acha tuanze na Fidel. Fidel, uko sawa?
Eh, niko sawa.
Haya, Fidel, tuone kama utapata maswali yote matano. If you get them right, you get to walk away with 500 Kenyan shillings. Sawa?
Sawa.
Na wase mkumbuke this game is every Saturday from 10 p.m. Saa 4 usiku. Haya, Fidel, uko ready?
Yeah.
Which Kenyan artist is known for the hit song One Call?
Otile Brown.
Correct. Which Kenyan group is known for the hit song Wamlambez?
Sailors.
That is correct. Aya. Which Kenyan group is known for the hit song Lamba Lolo?
Ethic.
Correct. Question 4. Remember you've got all the three correct, eh? Question 4.
Yeah.
Who sang the following lines in Ndovu ni Kuu? Na pull up nangalia nglin nikaa nafanyanga Safcom.
Aha. Khaligraph Jones?
Are you sure?
Yeah. Yeah, I'm sure.
Final answer or not final answer?
Final answer.
Correct. The last question.
Mhm.
Complete the following lyrics.
Mhm.
Kipara bila pesa.
Kipara bila pesa kidonda. Cheki demu wako anakutoka.
Ha.
Wananitaga Maradona. Jumi wakata nikisonga.
Ehe.
Usipandishe mrembo bodaboda.
Ah,
Yeah.
congratulations, congratulations. Umepata maswali yote matano, so utatu DM pale.
Mhm.
Alafu tutakuwekea hela zako 500, okay?
Sawa.
Congratulations. Naona pale boss anasema she's lost. Haya, so Fidel, you can choose to leave ama una choose ku watch, haina shida.
Acha nikaeka kiasi.
Haya, Alchemist amesema anataka kujaribu.
Uko sawa?
Nikupatie gani?
I think I'll go with science.
Science. Correct. The first question, eh? Is water a conductor of electricity?
Yeah.
Yes or no? True or false?
True.
True. Correct. How many bones are in the human body?
200 and oh, come on.
You're close, you're close, you're close. Actually, you're really extremely.
It's something 200 and
Okay. Wait, acha nikusaidie, eh? Acha nikusaidie. The number is not more than 10 and it is not less than, okay, it's not more than 10. Acha itikae hivyo. Haya, ehe.
We boss unapeana majibu bana.
Si ungepeana na hiyo option ingine.
Ah, si amesema 200. Aki is so close. Hakuna mtu anajuanga hiyo.
Wallahi nimesahau hiyo namba ya pili. Najua tu ni 200 either something above 5 up. I don't know, I'm not sure.
Sema tu 200 and what?
Oh, come on. Go with 7. Siko sure. Sijui. Najua tu ni 200 and something.
Venye alikuwa close.
Aya. Alikuwa so close maze. It's 206. So hiyo umenoa. Shit.
Come on.
Walai tena. Human body has 206 bones.
Mpe 1.5. Ah ah, 0.5 mark.
Eh, mtu upewa
Ai,
Alikuwa so close.
sawa. Boss wetu unaonaje? Tumpe nusu point.
Ongezea bonus question.
Haya, nitamuongezea bonus question.
Mhm.
Haya. Haya, hiyo ni kutoka kwa mkuu. So we are continuing. Alchemist, the third question is this, eh?
Mhm.
What is the chemical symbol for gold? Hiyo ni rahisi sana.
AU.
Correct. So unaona wewe si danda bwana. Question 4. What is the largest organ in the human body?
Skin.
Correct. Ai, boss, mi nimeogopa. Aya, what is the unit of measurement for electric current?
Electric current is measured in amperes.
Hizo ni nini? Hizi ni mahua.
Correct. Eh. Huu msee ni waya ya stima. Hayo ni maswali mangapi?
Nne.
Manne, matano.
Matano. I asked about Amepata nne.
Amepata nne.
So the first question that I asked was, is water a conductor of electricity? Ukasema yes, true,
Yeah, true.
Yep.
which is correct. Human body ziko na bones ngapi? Ukasema
207.
207.
207. The correct answer is 206. Watu wote wakasema yenyewe umekuwa close. Nobody could have guessed that. So tukakupatia bonus question for that trial. Tukakuuliza tena, what is the chemical symbol for gold? Ukasema ni AU, ukapata. Tukauliza, what is the largest organ in the human? Ukapata, ukasema ni the skin. Tukasema, what is the unit, ni kukaa Ukambani.
Lange.
What is the largest unit of measurement for electric current? Ukasema ni amperes.
Amperes.
Ampere is correct. Can I give hii utapata bwana. We. Can I give boss, nimpatie the last question, ndapata hiyo 500.
Mpatie. Hiyo yenye unasema atapata ndio tunataka kusikia sasa.
Hii atapata. Huyu msee ni waya ya stima.
Ehe.
Mimi kulala class.
Ah.
Aya, this is the question. Hey, what is the largest planet in our solar system?
Ah.
Hmm.
500 ndio. 500.
Largest planet in the solar system, Jupiter ama?
Au, congratulations mazee, umepata maswali yote.
Hey.
Wa-
Hey.
Aya, aya, aya. Alchemist,
Yes.
utaweka pale kwa DM, utatuma nini? Utatuma namba ile unataka pesa yako itumiwe. Tukifunga game utatumiwa doo zako, eh?
Ni sawa, ni sawa. Thanks.
Congratulations. Sony Lyrics hajajibu. Sony Lyrics ni aje?
Bas.
Poa sana.
Umesikia maswali vile ni easy sana, si ndio?
Tuingie kwa history ya Kenya.
History ya Kenya. If you answer all five questions correctly, you get to walk away with 500 Kenya shillings. Are you ready?
Yeah.
Thank you. Then guys, let's get ready and start it all. Now, we're starting with her, the first one. Who was the first president of Kenya?
The first president of Kenya, Jomo Kenyatta.
Correct. Second question. Which year did Kenya gain her independence?
1963.
Correct. The third question. Who led the Mau Mau uprising against the British?
Dedan Kimathi,
Correct. Those are three correct answers.
the field marshal.
Now, umepata yote tatu, Field Marshal Dedan Kimathi. Eh? So the fourth questions and the fifth questions ina come up.
Yeah.
You get them correctly, you get to walk away with 500 Kenyan shillings. Are you ready?
Yeah.
The fourth question. Which national park in Kenya is famous for its natural wildebeest migration?
Masai Mara.
Correct. Those are four correct. Now, Sony Lyrics, you have an opportunity to get 500. If you don't get this right, utakuwa umepotea sana, umepoteza pesa because you've come so close. This is your last question, eh?
Yeah, I'm ready. Okay.
Who was the first prime minister of Kenya?
The first prime minister of Kenya is the Baba Raila Jaramogi Oginga Odinga.
Wrong.
Oh, Jomo Kenyatta.
Aya, thanks for playing, Maze. He came so close, Maze. So Alchemist, Sony Lyrics, Fidel Jones, Maze, asanteni sana for participating.
Thank you, thank you.
So the winners so far, we have two winners. We have Alchemist and Fidel Jones. Joy, Joy, Joy. Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Aya.
These are the five questions. You answer them right, you get to walk away with how much, boss?
Mhm.
500 Kenyan shillings. The first question.
500.
Yeah.
Yeah, the first question.
Mhm.
Which Kenyan artist is known for the hit song Chokoza?
We. Avril.
Correct. The second question.
Mhm.
Which Kenyan artist or group or duo are known for the is known for the hit song Unbwogable?
Yeah.
Hii kila mtu anajua hii song wallahi, eh?
Mbona? Sijui jina yake.
Haujui jina, can I give you a hint? Boss, nimpatie hint.
Ehe.
Hai, hai.
Eh, aki wase
Hi.
Hizi hint zimekuwa nyingi.
wanakasirika kwa group juu wanasema hiyo ni hiyo yakoga very simple aki wana wish ingekuwa wao.
Hizi hint zimekuwa nyingi.
Guy yake sikuwa nimezaliwa hata hiyo song haitrend sahi.
We, hauko umezaliwa 202?
Ndio. Ai, ni ya 202.
Yeah.
Hiyo wait, hiyo song ni ya 202.
Si unauliza zenye zina trend sahi surely.
Eh,
Hizo ni za kitambo.
Uliza za saa hii.
itakuja hiyo ni local. You need, if you pick a category, you need to know all content.
Mingi niambe niimbe. Oh.
Eh, iliimbwa na nani? Tuendelee. Okay, ni radio host. Sahi is a radio host huo jamaa. Wote wawili actually ni radio host.
Boina.
Guy.
Eti Boina. Boy.
Sijui pal.
He hosts another hint, ana host a morning show, ana host show ingine ya asubuhi very hilarious, inapendwa sana na watu wa sawa, yeah, hiyo.
We.
Umeshindwa. Haya, Gidi Gidi Maji Maji.
Anyway. Uh-huh.
I am Unbwogable was sung by Gidi Gidi Maji Maji.
Sasa ana host show gani?
Oh, Gidi Gidi Maji Maji. Hata
Ana host show gani?
Gidi na Ghost kwani inahostiwa na nani?
Eh, mimi niko najua
Gidi na Ghost,
surely.
amehost nani?
Eh, ni Ghost.
alafu Ghetto FM Greco inahostiwa. Yes, Alchemist.
Ni Gidi na Ghost ndio wana host hiyo show, ndio nilikuwa namwambia.
Eh, na huyo mazee lakini huyo amepoteza. Haya, the next question. Na Majimaji is the owner of Ghetto Radio currently.
Mhm. Oh, yeah.
Na ana hosting show ya asubuhi at times, eh?
Mhm.
Haya, the next question. Which Kenyan artist
Uliza uliza maswali.
Mhm.
is known for the hit song Nchi ya Kitu Kidogo?
Wainaina.
Correct. Haya, nimeona unaibia.
Ai, sijaibia, si ninamfikiria nchi ya kitu kidogo.
Eh, sawa, unaijua.
Nchi sinaona najua.
Haya, hapa kuna majibu mawili for one question, eh?
Mhm.
Which Kenyan artist is known for the hit song Furahi Day?
Aha. Nameless.
Correct. Haya, the last question.
Mhm.
Which Kenyan artist is known for the hit single Sitolia?
Mhm. Eish, Willy Paul.
So unaona, lakini umekosea moja. Sasa hiyo pesa imekwepa.
Sasa napata 400.
So unaona,
Napewa 400.
It's 5 for 5. If you miss, it's gone. King Blaza,
Zote.
Yes.
tukupige maswali matano ushinde 500.
Sawa sawa. Tuingie tu hapo, tuingie tu history ya hapa tu ya kwetu.
Tukuulize swali sasa, uko ready?
Ya, niko ready.
Five questions, unajibu maswali matano unapata 500. Aya, the first question, who was the first female Nobel Peace Prize laureate from Kenya?
Wangari Maathai.
Correct. Hiyo umepata. Aya, the second question, eh?
Yeah.
Which Kenyan tribe is the largest in Kenya
Kikuyu.
by population? Correct. We, na huu msee ni waya. Which Kenyan national park is famous for its elephants?
Amboseli.
Net yako ndio maneno.
Correct. Aya, which Kenyan national park is famous for its flamingos?
Naivasha.
Mbona mnacheka bwana, mjasikia hasa? Anaweza kuwa correct.
Jibu ni gani? Jibu ni gani?
Jibu ni Lake Nakuru.
Ashasema Naivasha.
Naivasha.
Aya. So the fifth question, eh? Who was the first deputy president of Kenya? Ni Oginga Odinga, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi?
William Ruto.
Eh. Nani?
William Ruto, correct. Amepata. Boss ndiye anaweza decide kama unaongezewa upate yote ama inakuwaje.
Aongezee tu moja.
Tumpatie bonus question ama tusimpatie?
Thank you Urban Electricals. Mpatie bonus question na watu wa tap screen to like live.
Oh, Urban Electricals. Uko sure unakuwa uko sawa?
Sawa, niko sawa.
Aya. Who
Kai, hii yenye umecheka.
anaweza pata. Who is the wife of Wiper Democratic Party leader?
Eh,
In short, unauliza bibi ya Kalonzo ni nani? Acha kugoogle bana. Unafaa ujibu haraka tukiendelea.
3, 2, 1.
Naitwa Pauline. Pauline Kalonzo Richo Swili.
Amegoogle. Ah, amegoogle.
Na nini na nilitumia tu simu.
Hiyo amegoogle.
Legacy TV.
Amazing content.